I say. Sims. Sims. Safi sana.
Nyimbo.
So you can compare and construct and contrast.
Njoo ukae hapa katikati.
Hapa lazima suti kali ikae katikati.
Tuku sandwich.
Watu wa media picha kwa ajili ya suti kali kuliko zote.
Sisi mjini tunafanya kazi, huyu anajishughulisha. Huyu anashughulika na vitu fulani hivi.
Yaani ukienda kwenye shughuli ukakuta mtu kama aliyevaa hivi yuko kwenye harambee. Anachangisha huyo.
Hao ndo wanauzaga mpaka mfuko ule. Haya, kuna mfuko umebaki 3 kwa mchungaji. Hongera bwana Frank bwana, hongera sana.
Munga, Munga. Unajua hiki ni kitenge.
Hiki ni kitenge fulani.
Amekata kitenge cha mke wake huyu.
Kitenge amekata ameachiwa kwa sababu una mke?
Hapa Moro sina.
Hapo sawa, hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Bwana, tumpigie makofi Frank Matthew bwana, host mmoja mzuri sana. Mpigeni makofi yake, amefanya vizuri. Naam.
Eh? Mchele.
Watu wanatoa mchele hapa.
Huu mchele ni wapi?
Na mchele wa bure hapa.
Na ukisikia mkulima ndo huyu. Ila Frank umekaa kibaba mkwe. Yaani ukienda kutoa mahali ukakutana na baba mkwe yuko hivyo.
Baba mkwe fulani. Huyu baba mkwe wa hivi ni yule amsikia, sasa binti yako hiyo mahari ni kubwa sana. Labda utupunguzie. La, siwapunguzie, labda ni muoe meno. Nipunguze thamani.
Hapo wanalalamikia vitu vya hovyo, nilimsomesha.
Nilimsomesha. Unajua namtegemea sana. Vitu kama hivyo. Anyway, sasa tuwasalimie kwanza watu wa Morogoro. Habari za jioni mabibi na mabwana.
Mko vizuri jamani? Mgeukie mwenzako, mpe tano, mpe tano, mpe tano, mpe tano.
Mpe tano. Mpe tano ili ukipoteza kitu chako ujue nani anacho.
Nani anacho?
Sababu nimegundua Morogoro kama Arusha, tusema nyie kidogo mna ustaarabu.
Hawa kidogo.
Kama yani nyie hamuonyeshi kama yani mna ukorofi. Arusha yani kila mtu amepinda. So unajua hadi wachungaji wanatembea wanadunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wachungaji wamepinda, hamna, nao wanatembea wanadunda ili kwa sababu wanatishia waizi wasije wakaibiwa.
Hujui nani atakukaba.
Sijui nani anakukaba.
Ushaona ule mtindo kwamba nikaa napita kwenye kichochoro nawasha sigara.
Nawasha fegi. Sivuti lakini.
Uvuti lakini unafika mwisho wa safari feki imeisha.
Fegi imeisha, alafu ndo waizi wanatokea.
Aha.
Sikia.
Eti nimevutia huko.
Wewe ndo unaanza kuwauliza sasa mna fegi yangu hapo yote. Unajua Arusha kuna mambo ya ajabu.
Lakini nikwambie jamani, kitu ambacho ni common kati ya Arusha na Morogoro ni aina ya magari mnayotumia kwenye Bolt.
Kwa kweli. Hai.
Kwani kigezo ni gari liwe limechakaa?
Yaani huku unaweza uka request Bolt ikaja Land Rover. Sasa hapa tume request gari au breakdown.
Oh, unajua mimi ni request bwana. Jamaa tumeenda tumefika kwenye mteremko akaniambiaje eti sasa wewe vuta hiyo hand brake.
Wewe shikilie hapo, usiachie hapo.
Hapo nikamwona dereva kama vile mguu ameingia paka hivi kushtafuta yani brake. Nikasema twafa.
Fanya utani. Nafanya utani na Morogoro wewe. Huyu mbona kama anateseka sana kupata hela? Wewe yani unateseka sana yani.
Alafu unajua wapiga picha bwana.
Unajua
Unaona anavyoteseka hivyo? Muombe picha sasa.
muombe picha sasa. Atakapochelewa kukutumia, wanakutumia kitu kwenye screen, tuna edit.
Tuna edit. Tena hapo umeshamsumbua.
Sisi wenzake tunasoma, tunafanya kazi za maana hapa. Wewe shuleni ulikuwa unaangalia walimu kwenye rula. Unaona walimu wamekatika wako nusu nusu hivi.
Anamchezesha chezesha hivi.
Unafanya hivi Sasa unaona bado unaendelea kuchungulia Inaendelea inakuja bado. Ndio ukisikia maneno huumba.
Wewe umba.
Imejiumba kwako.
Hawa ndio kuna wengine walikuwa hivi, walikuwa wanafanya vipeke hivi.
Afu anakuunguza. Utawaona hapa baadaye. Utakuwa ni DJ nini?
Ndio anachezea mashine.
Ni DJ. Anachezea mashine. Hongera sana. Hiyo au hujaipenda hiyo?
DJ Sims.
Anaitwa DJ Sims bana, anafanya vizuri sana.
Ila wanawake sisi jamani, wanawake sasa hivi hata kama ni haki sawa. Sasa hivi mmekuja kutufuata tena huko kwenye kazi za nini?
Hadi yani
Za muziki. Si kama mnasema za kihuni hizi.
sasa hivi uhuni ni kwetu sote. Uhuni ni 50 kwa 50. Anyway, sisi jamani tuwaletee baraka na salamu nyingi sana kutoka kwa mama.
Kweli.
Pige tu makofi kwanza. Unajua sisi kwa sababu siku hizi sisi kama Watanzania Hata kabla hujajua ni mama gani tunamuongelea, unapiga makofi kwanza. Tulikuwa tunamuongelea mama wa kambo.
Mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba.
Sasa hivi unajua ukitaka kujua mama inatumikaje, nenda Dodoma.
Lakini sisi nenda Dodoma. Watu wa mama.
Kwanza watu wote wamevaa kaunda, hujui ni za nini. Mtu unaongea naye vizuri tu ndio unasikia nimeitwa na PM.
Nimeitwa na pia mara moja.
Sasa
Naenda kwa mama nakuja.
kumbe ni Peter Masanja.
I say. Watu wapita pale. Sasa unajua sisi bana tulichukua bahasha pale. Kwa bi mkubwa.
Mkubwa nilijuta. Asubuhi kwanza niko kwenye show ile ile, mwenyekiti wa kijiji. Kuna vyoo vinaanguka vya shule jamani. Hata mimi sijahesabu sijui ni shilingi ngapi.
Na hizo si hela za serikali. Sema unajua ile ukiwa kama okay, tuwaambie kwanza sisi kwa leo hii taa ni inawaka au inaungua?
Tai na degedege.
Taa ina degedege. Sawa, kwa sisi ambao tumeshafanikiwa kumchekesha rais, nyinyi hamtupi wasiwasi. Yaani hapa hata msipocheka ni uhaini.
Haini.
Unajua kwa mtusumbui kabisa sisi bana tumechekesha.
Yaani tukiona mtu acheke unajua labda shida ni marejesho.
Shida zako ni kubwa kuliko vipaji vyetu.
Sasa unajua kuna mwingine hapa Saidi anachanganyikiwa hivi, Idi ni leo au kesho?
Mshachemka kwa sababu ujue, kwa sababu hiyo Idi na nani, kwa sababu kwa ujue hata mfungo umeenda vizuri, lakini Waislamu ndio wanaonekana kama wamechangamka nini nini, kwa sababu tunafunga wote wa Kristo na Waislamu, lakini iftari tunazotumia ni za Waislamu.
Hapa mwishoni. Za Waislamu. Hivi Wakristo kwani hamfuturu nyinyi?
Unaona hiyo kwa wakati Wakristo wanafuturu vitu vyao fulani. Piga moja hapo nikae kiaskari chapo, unajua nimefunga siku nzima, Mungu si ameshaona. Mungu ameshaona hapa kati.
Hapo inawezekana sisi, inawezekana ufungaji wa Wakristo kama vile hauko serious
Hauko serious unajua, sababu ujue nikwambie ukweli ndugu yangu Kisoli. Mimi napenda, mimi Mkristo lakini nawapenda sana Waislamu, na appreciate sana.
Kwa nini?
Sababu bana wamenyoka. Unajua ni Waislamu wanakuonyesha kabisa sisi tunamwabudu, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani tunamuomba, hatuna uhakika.
Kwa heshima zote.
Tunaomba kwa Allah. Unaona wakienda msikitini wanachukua udhu, wanajitawadha mara tano.
Huko.
Ananawa mkono, mguu, uso, unajua mara tano tano.
Safi.
Unajua unaona kabisa hiyo essence ipo. Wakristo sisi kuna namna fulani hivi tunavyosali inakuwa kama yani, unajua Wakristo tunasali kama tuna ubalozi mbinguni.
Kwamba ya Father,
Kuna mtu wetu fulani yuko pale yani. Wakati Waislamu wao wanajiosha mikono mara tano, Wakristo especially ndugu zangu wa Katoliki wao ndio hawana wasiwasi kabisa.
I see you, you see me,
Wao hamna hata haja ya kujiosha, wameweka bakuli tu.
Wanachovya.
Unaingia unachovya tu pale, ta piga ishara ya msalaba, inakuwa kama unaambia Mungu, you know Jesus, Catholic, you see me, I see you, right? Yeah. Sababu Kiswahili wewe unajua Wakatoliki hata staili zao za kuomba. Unajua watu wanaomba wako serious.
Wako serious, wana maneno makali, sauti ya juu.
Aya, Katoliki wao wanakuja na staili zao yani kama Mungu anatujua, kwa hiyo tutamwambia tu.
Ile Wakatoliki. Tusitumie nguvu. We are communicating.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake.
Munga, tunahongwa.
Hawa ni wawata hawa.
Wawata.
Wawata hawa. Aha.
Hao wanajiita nini? Six Sisters.
Six Sisters.
Ni sweet.
Sweet.
Ni sweet, yani sweet ya utamu. Mna majaribu nyinyi.
Sweet Sisters.
Utamu kwa basi.
Basi tuache.
Tuache. Tusije tukaamsha na ni mashetani.
Basi sasa.
Endelea Mkatoliki.
Hivi tulikuwa pale.
Huko umesahau?
Oh. Si ndio sasa Sweet Sisters wamenichanganya.
Unapenda sana dhambi.
Kwa kama da nimesahau mambo yote ya Holy Spirit. Nakumbuka tu Holy Honey. Unaona sasa bwana? Wanakuambia it's just poetic, inakuwa kama anaona anatujua.
Anatujua.
Wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Waumini nao wanaujua mchezo, sio tu.
Hawana baya.
Amina. Wanamtengeneza Mungu. Tulia.
Mwambia God tulia, tuko na nyinyi.
Tulia.
Alafu ndo hata kwenye nani pale kwenye hatari huwa wanaandaa kadude.
Kabisa wanaweka shoti pale hapo.
Shoti kidogo.
Wanakuwaga pia na maneno yao fulani ambayo yanamuonyesha Mungu kwamba wewe unatujua ubalozi, si unajua. Wanamwambia Mungu
Tuko safi.
Baba Mungu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Dhambi sio mchongo, imani ipo Mungu, wewe unajua mimi mwanao, tuko pamoja. Baba, sema neno tu na roho yangu itapona.
Sitakuangusha.
Usiniguse, neno tu. Wewe Wakatoliki mjipigie makofi bana, sisi tuna uhakika. Yaani hapo inakuwa kama hii mbinguni straight.
Alafu hao waliopiga hata hawakufunga hawa
Ya hawakufunga. Sisi natakuwa tu hata kama hujafunga hivyo, lakini upunguze matumizi kidogo, uwape maskini.
ya vitu wape maskini.
Sasa inatutosha.
Kuna mmoja aliona eti amepunguza pombe, lakini anaomba maskini, hivi unakunywaga hii?
Punguza hapo. Kabisa inabidi iwe hivyo, inabidi iwe hivyo.
Anapiga kidogo kwanza, unakunywaga hii?
Bwana, sasa sisi tuwaambie kwamba tumewaandalia lineup moja nzuri sana ya stand up comedians, actually the best in Tanzania.
Sana. Yeah. Yeah.
Tunaona hapa A-list kabisa ya Tanzania bana.
A-list kabisa.
Kwa hiyo press.
Lakini muda huo kabla hawajaja tuwashukuru wale ambao wameweza kuwapa mwaliko hao wageni wetu.
Ni kweli bwana.
Kuna kama tunawapa mbele huyu bwana unajua anaitwa Mr. Sound.
Mr. Sound bwana yuko hapa bwana. Ni Mr. Sound lakini unauza mchele. Afu yuko kokote.
Kaka huyu yuko kokote. Kesho asubuhi kavaa nani Masai ila kwenye mazingira.
Yuko kimazingira. Huyu hawa ndo wanakuwaga na nia hawa. Kwa hiyo mitano tena.
Yule bwana yule pale.